The country. Cases of human-wildlife conflict in Voi are rising day by day, with farmers now counting serious losses. This has forced some farmers to quit the trade and start businesses, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, with the increasing cases of human-wildlife conflict here in Taita Taveta have seeming some of the farmers to shift from agriculture to other businesses. And we'll be speaking to one of the farmers or one of the residents here in Voi who previously has been a serious farmer, but due to increasing cases of human-wildlife conflict, she has now decided to shift her efforts to other businesses. Naam, jitambulishe alafu tuelezee pengine wewe ni nani na hapa leo ni nini ambacho kinaendelea hapa na pengine kabla ya hii nini ambacho mlikuwa unafanya siku za nyuma?
Kwa majina naitwa Florence Probst. Mimi ni mkaaji wa hapa Voi. Nimeanza ukulima zaidi ya miaka 10, lakini nilikuwa bado nafanya kazi. Nimestaafu. Sasa huu ni mwaka wangu, I'm 63 this year. Na hiyo miaka yote nilikuwa najaribu ukulima, ndovu wananivamia, sikuwa na give up. Lakini sasa imefika ile mahali naona hata ile mshahara yangu yote sioni maoni yake, sababu inaenda sana maji kila kitu, alafu ndovu wanakuja na inakuwa ni ngumu. Sasa nikaona nafuu nibadili.
Na pengine niulize kwamba kuna wengi ambao maanake kaunti ya Taita Taveta inasumbuliwa sana na mzozo wa wanyamapori. Kuna bado wakulima ambao kila mara wanapanda mahindi na vyakula kila msimu wanarudia na vinaharibiwa na wanyamapori. Unawashauri vipi, pengine wafanyeje, wachukue njia gani?
Unajua saa ingine haujui ni nini njia gani nzuri mpaka uangalie uone hii imekwama. Unaweza ona wacha nijaribu hii. Na unaweza jaribu kitu iwe mzuri sana. Don't give up. Usifikirie tu ni ukulima. Kama mahindi ina shida sana, jaribu kufikiria ni nini naweza panda. Kuna mimea vizuri sana hii sunflower, hizi sunflowers. Kama ndovu najua hawapendi. Sasa hata mimi bado hivi niko na dairy, pia nataka nimenunua sunflower seeds, nataka kupanda. Sababu hiyo ndovu hawakuli na italeta manufaa. Kwa hivyo vile najaribu kusema ni pia ni vizuri hata kuongea na kusoma na kuuliza maswali.
Kwa sababu wao ni wazee, lakini wanatupika changamoto kabisa, sababu kuna vijana na wanasema kwamba hakuna kazi. And so tukiona mama kama huyu na mzee na mume wake ambao wanafanya kazi kama hii inatutia moyo sana, na haswa mimi nikiwa kama mchungaji nina shukurani kubwa sana, kwa sababu singependa Wakristo ambao sasa hawana kitu cha kufanya, ili waweze kujimudu katika maisha yao na vile vile waweze kusaidia wenzao ambao hawana chochote na pengine wengine wanahitaji msaada wao.
Well, as you have heard, that is one of the farmers here in Voi, maybe representing a number of many farmers in Taita Taveta who for many years have been experiencing human-wildlife conflict. And now she has shifted from agriculture to dairy business, and she's advising other farmers also to follow her suit, maybe to ensure or to escape the whole matter of human-wildlife conflict. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
And